Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Esther Mahawe amewashauri vijana wanaojiajiri kuwa wabunifu katika shughuli zao, huku akiwataka wale wanaobeza kujiajiri kwao kuacha, kwani mafanikio hayatokani na kuajiriwa serikalini pekee, bali kujituma na uthubutu katika kufanya kazi kwa bidii. Mahawe ameyasema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ambapo amewasisitiza vijana kwamba ni muhimu kuwa na chanzo sahihi cha kujiingizia kipato, huku akiwataka kuwapuuza baadhi ya watu wale wanaopotosha kwa kubeza kuwa kujiajiri kwao sio fursa ya mafanikio.
Tusifocus sana kwenye ajira za serikali. Tuko wengi wa Tanzania, tunakaribia milioni 62 kwa mujibu wa sensa ya 2022. Hatuna serikali inaweza kutuabsorb wote kwenye ajira, lakini mafunzo haya mnayoyapata ni sehemu ya kuwafundisheni ninyi ukakamavu, ujasiriamali, kujiamini, kuthubutu ili muweze kujiajiri. Labda tu niseme kidogo, na mimi ni product ya ajira binafsi. Wakati nimemaliza mafunzo yangu ya ualimu kulikuwa hakuna ajira kwa miaka 6. Kwa hiyo nikatafuta namna ya kujiajiri. Kwa hiyo nimetokea kwenye sekta binafsi kuja kwenye ukuu wa wilaya. Na nimezaliwa kwenye familia ya kawaida sana ya Kiafrika, ya kawaida sana vijijini. Kwa hiyo niwatie shime, hakuna kisichowezekana chini ya jua. Wanasema as far as your dream is concerned, the facts do not count. Haijalishi background yako kijana, haijalishi umetokea wapi, kinachojalisha ni mitizamo ulio nayo. Tukibadili mtazamo wetu ya kwamba unaweza ukaajiri wewe badala ya wewe kuajiriwa, na inawezekana, tutakwenda mbali sana na tutajisaidia wenyewe, lakini tutalisaidia taifa letu pia. Mimi ni mfano hai unaoishi juu ya hilo. Kwa hiyo ninajua kwamba yapo mabonde na milima ya kupanda na kushuka, lakini wanasema kama hukuwahi kujaribu, hukuwahi kufeli pia. Kwa hiyo tunafeli mara nyingi katika kujaribu, lakini mwisho wa kufeli huko ndiko kunakotupeleka kwenye mafanikio na njozi zetu. Kwa hiyo kikubwa, vijana wangu, set your role model. Unataka kuwa kama nani na unataka kwenda wapi, lini? Then unaiombea ile njozi yako uliokuwa umeiweka. Kama unataka kuwa kama akina Meja General Mkunda, inawezekana sana, ni wewe tu, ni wewe. Lakini tunakwama mara nyingi kwa sababu hatuna njozi, na kama huna njozi huna sababu ya kuamka asubuhi. Huna sababu ya kujishughulisha sana kwa sababu hakuna unachokikimbiza. Kwa hiyo draw down your vision, tengeneza njozi yako, iombee njozi yako, ifanyie kazi kwa bidii, utakuja kuishika kwa mikono yako ndani ya muda mfupi sana. Kuambiwa wajiajiri, wale wanaosema hivi wanabezwa, wakati mwingine wanapewa maneno magumu kwamba mbona wewe umeajiriwa unataka wengine wakajiajiri. Sasa tusemeje? Tusemeje? Tusiseme? Tunasema kwa sababu uwezekano upo. Ndio maana nimesema mimi nimetokea kwenye sekta binafsi, ndio Mheshimiwa Rais akaniona akanipa nafasi nilionayo. Kwa hiyo Rais ame blend katika teuzi zake, amechukua kila sekta ili hata wale tuliotoka kwenye kujiajiri na tumeajiri tuje tuseme na vijana, kuwe na mifano hai inayotembea kwamba times tulikuwa kama nyinyi, lakini leo tuko hapa tulipo. Nadhani ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu inawezekana mtu mwingine mkubwa wa serikali akizungumza huko inaonekana haeleweki. Anasema hivi kwa sababu yeye ameajiriwa, kwa sababu sasa tunachelewa sana kwenye kulalamika kama Watanzania. Malalamiko na manunguniko yanatuchukulia nafasi kubwa ambayo huenda tungekuwa mbali zaidi ikiwa tumeweka mambo haya katika vitendo ili tuweze kutoka mahali tulipo. Kwa hiyo ninategemea vijana hawa kwa kauli nzuri na elimu nzuri mliopewa na mwakilishi wa mkuu wa majeshi, basi mnakwenda kuangalia namna ya kujiajiri.
Unaweza ukaanza hata na ufugaji wa nyuki. Mahali pengine nilikuwa nawaambia hata 10,000 ni mtaji. Inategemea wewe una mtizamo gani. 10,000 ni mtaji. Napenda kutumia mfano mdogo wa kununua unga wa ngano shilingi 2500 au 3000, nusu lita ya mafuta, kaanda mandazi, kaanda chapati, uza, huwezi kukosa faida ya shilingi 2000. Kwa hiyo na kujiajiri hakuanzi na mtaji mkubwa, kunaanza na fikra kutoka kichwani kwako. Hata ukipewa milioni 10, kama hauna plan, kama hauna vision, kama hauna kitu ulichopanga kukifanya, then it is just a waste of time, na pesa hiyo pia itapotea. Kwa sababu you did not plan to do anything. Kwa mimi niwaombe sana vijana wangu, niwatie shime, impossible is nothing under the sun. Kisichowezekana hakipo chini ya jua as far as your dream is concerned. Nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.